Mwanamke aliyeishi na Boko Haram msituni kaskazini mashariki mwa Nigeria. Aisha Yerima alishangaza familia yake baada ya kurejea kwa hiari katika utumwa wa Boko Haram baada ya kuachiliwa huru na jeshi hilo mwaka 2017. Miaka 4 sasa baada ya binti huyo mwenye umri wa miaka 30 kutoroka na kurejea nyumbani kwa wazazi wake huko Maiduguri, mji mkuu wa jimbo la Borno. Akiwa na umri wa miaka 21 alitekwa nyara na Boko Haram katika mji ulio kusini mashariki mwa Maiduguri na kuolewa na mmoja wa makamanda wa kundi hilo ambaye aliuteka moyo wake kwa mapenzi na zawadi. Alikuwa amekwenda vitani wakati jeshi liliposhambulia kambi yao katika msitu wa Sambisa na kumwokoa Aisha na wanawake wengine kadhaa. Wanawake wote waliwekwa katika mpango wa mwaka mmoja wa kuondoa itikadi kali, lakini miezi 4 baadaye Aisha aliamua kwamba maisha na Boko Haram yalikuwa bora zaidi. Pia aligundua ugumu wa kumlisha mtoto wake wa miaka 2 aliokolewa pamoja naye, mtoto aliyempata kwenye ndoa yake na kamanda huyo wa Boko Haram. Alimpigia simu mume wake na walikubaliana kuungana siku atakayokwenda Maiduguri kununua mafuta na gesi. Aisha aliondoka nyumbani kwa wazazi wake na mtoto wake mdogo bila kumwambia mtu yeyote. Tulipofika katika kambi yetu msituni, kulikuwa na sherehe. Kila mtu alikuwa na furaha kuniona. Walikuwa wakifyatua bunduki hewani. Aisha alianza tena maisha kama mke wa kamanda akiheshimiwa na mateka wengine wakimfanyia kazi kama watumwa, akiwa na chakula cha kutosha kwa ajili yake na mtoto wake. Alipokuwa na ujauzito wa miezi 2 wa mtoto mwingine, mumewe aliuawa vitani. Wanamgambo hao waliamini kwamba mtoto wake ambaye hajazaliwa alikuwa na haki ya kuwa sehemu ya utajiri wa baba yake, na hivyo asubiri hadi mtoto azaliwe kabla ya kugawa urithi. Mtoto wake alikuwa mvulana, lakini alifariki wakati wa kujifungua. Sehemu ya urithi wake ilimruhusu kuendelea kuishi vizuri, ingawa hii iliyofanya wengine kuwa na wivu. Sikutaka kuolewa na mtu mwingine yeyote, lakini walinilazimisha kufanya hivyo. Mume wake mpya alikuwa tajiri, mfanyabiashara anayehusika na usambazaji wa bidhaa kwa Boko Haram, biashara ambayo ilihusisha safari za mara kwa mara kwenda Maiduguri. Alipopata ujauzito mwingine, Aisha aliogopa sana kupoteza mtoto mwingine msituni. Alimuomba wahamie Maiduguri, lakini alikataa. Hamu yake ya kuondoka ikawa maradufu baada ya jeshi kuzidisha mashambulizi na mabomu ya mara kwa mara. Aidha, mapigano makali yalisababisha Boko Haram kugawanyika, huku makundi hayo mawili yakizidi kushambuliana. Akiogopa maisha yake na mtoto wake ambaye hajazaliwa, Aisha aliamua kutoroka. Saa 3 asubuhi mwezi Agasti aliondoka msituni na mwanaye na wanawake wengine ambao walitaka maisha tofauti, lakini wote walikamatwa njiani na Boko Haram na kurudishwa tena kambini kwao. Ili kumzuia asijaribu kukimbia tena, mume wa Aisha na wanamgambo walimkamata mtoto wake wa miaka 6 na kumpeleka kusikojulikana. Walipokuwa wakimvuta mwanangu, alinishikilia na kupiga kelele, "Mama, tafadhali usiniache hapa, tafadhali usiniache hapa." Mpiganaji ambaye alijua njia ya siri kupitia msituni alikuwa tayari kumsaidia Aisha na wanawake wengine zaidi ya 10 ambao walitaka kukimbia. Alimpatia pesa zote alizokuwa nazo. Wiki moja baadaye aliwaongoza kutoka kwenye kambi ya wanamgambo wakipita miji iliyojitenga na kuwaacha mahali ambapo wangeweza kuendelea hadi kufika kituo cha kijeshi. Walinisifu kwa kuwa na ujasiri wa kutoroka na kunichangia pesa ya usafiri na kunipeleka nyumbani kwa wazazi wangu. Walipofika Maiduguri, ilibidi amwombe dereva asimame ampigie simu mama yake ili amuelekeze njia, kwa kuwa mji ulikuwa umebadilika sana. Kulikuwa na madaraja mapya ya flyover na barabara za lami kila mahali. Familia nzima ilikuwa inamsubiri kwa shauku na bashasha. Kila mtu alikuwa mkarimu na mwenye msaada tangu aliporudi, na majirani wengine wakichangia pesa kwa ajili ya kujikimu kwake. Lakini mtoto aliyejifungua mapema mwezi Oktoba alifariki. Sasa amedhamiria kuanza maisha mapya. Aisha anatarajia kuchanga fedha ili kuanza biashara ya kuuza manukato na udi. Kutoka Mikocheni, hii ni Furaha TV. Mimi ni Zainab.